Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Concept TV na kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club. Bwana, leo nimetembelea mitaa fulani hivi ya Mwananyamala Ujiji, na hapa nikiwa nataka kujua kwamba wao kama mashabiki wanazungumziaje hasa kuelekea kwenye mchezo huu, nini maoni yao na nini ambacho wanakitarajia, kwa sababu msimu uliopita ujue tumeona mengi. Sasa mimi sitaki kuongea sana, ngoja wenyewe niwakaribishe ili waweze kuzungumza ambayo wanataka kuzungumza. Bwana blaza, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, kwema?
Ya bwana, kwema kabisa. Labda kwa majina yako ni nani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina yangu naitwa Lucas John, ni shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Sawa, kama shabiki wa Simba, maoni yako, matarajio yako hasa katika mchezo wa Novemba 7 pale Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam ni yapi?
Maoni yangu, ule ni mpira na mpira una matokeo matatu, lakini mimi kwa upana na ukubwa wa kikosi changu na maandalizi tuliyofanya msimu huu, na uhakika wa kuibuka na pointi 3 na magoli 3.
Sawa, lakini katika mchezo huo mnamkosa mtu kama Meddie Kagere, mnamkosa mtu kama Fraga. Labda lipi hasa sasa kwa watu ambao waliobakia, unaona kabisa kwamba magoli kwa yatapatikana kuanzia magoli mangapi mzee?
Magoli yatapatikana. Uhakika wa kikosi changu, ubora wa Simba haupo kwa Meddie Kagere peke yake. Ikumbukwe Meddie Kagere mpaka sasa hivi hajacheza takriban mechi 4-5, lakini Simba tunapata matokeo mazuri. Pale Simba hatuna tatizo kubwa sana la kumkosa Meddie Kagere kuelekea mchezo huo. Japo ni pengo, lakini tuna uhakika tutapata matokeo mazuri.
Okay, sawa, kwa sababu Meddie Kagere yeye ndio ambaye anaongoza ujue katika listi ya wafungaji, maana yeye ndo ana magoli 4. Sasa unaposema kwamba Meddie Kagere sio pengo, yani huoni kama ni pengo hilo mzee?
Hapana.
Kumbe
Simba tuna washambuliaji wanne akiwemo Meddie Kagere, Chazi Lamfia, Chris Mugalu, Kopa Mushimba sambamba na Captain John Bocco. Kwa hiyo tunaamini tunaelekea tukiwa bado hatuna pengo kubwa sana la mshambuliaji.
sawa. Sawa, sasa Mugalu pia mnamkosa. Ehe, unasemaje?
Hapana, jana amecheza mechi yake na wale jamaa Kagera, tumemuona ameingia, ameperform vizuri japo mwalimu alimpa dakika chache, tunaamini atafanya vizuri.
Okay, sawa, huyo ni mshabiki wa Simba, lakini hapa bado wako wengi wamejaa. Sasa tunaenda kwa mshabiki wa Yanga, nataka tujue na yeye pia matarajio yake, maoni yake hasa ni yapi hasa kuelekea katika mchezo huu. Kwamba useme isitoshe pia wao wenyewe wana kocha wao mpya, labda matarajio sasa kwenye kocha wao mpya. Bwana, labda blaza, hemu kidogo kwanza na mimi nipate nafasi hapa ya kukaa ili mradi tujue mawili matatu hasa kuelekea katika mtanange huo. Ehe, na blaza, hebu anza kujitambulisha majina yako kisha alafu tuanze kujua kwamba timu gani.
Kwa jina naitwa Musa, maarufu sana mtoto wa Mzaidi, meshabiki wa Yanga.
Kindaki ndaki kabisa.
Yaani vibaya mno, wote hapo wananijua.
Wacha kabisa yani. Sasa je, kuelekea katika mchezo wa Novemba 7, wewe maoni yako, mtazamo wako ni upi? Maana pale blaza wa Simba yeye kasema mengi kabisa mnakoga yani.
Wanajijua wenyewe, wanaongea ongea tu wewe.
Kwa nini sasa unaongeongea?
Sinajulikana.
Kivipi najua?
Inajulikana. Yanga inajulikana timu aina gani kwenye ligi. Kama mwaka jana msimu uliopita kapata sare mechi ya kwanza, ya pili kaumia. Sasa tuongee nini sasa?
Lakini pia mnamkosa mchezaji wenu yule mchezaji wenu mmoja hivi matata sana, mnamkosa Karinyo.
Sawa, wachezaji ndio maana wamesajiliwa wachezaji 25 katika klabu yetu, wote wanacheza, na ndio maana unaona kila siku mwalimu anajaribu kubadilisha badilisha kikosi.
Sawa, kitu gani hasa ambacho kinachokupa jeuri kuelekea katika mchezo huu? Unasema kabisa kwamba mimi Simba nifunge kuelekea kwenye mchezo huu. Kitu gani hasa ambacho kinachokupa jeuri? Sawa, umesema kwamba si una kikosi kipana, si umesajili wachezaji wengi. Naam.
Jeuri bwana, vitu vingi sana hadi nafurahi. Kwanza ukiangalia kule nyuma, ile nondo yake ya nyuma kule, kuna mtu anaitwa Nondo yaani Nondo kweli.
Kimoja hapo.
Kwanza hatufungiki. Wewe mwenyewe kama unajua kwenye ligi mpaka leo tumefungwa goli 2. Tena bahati mbaya tu. Ni hayo tu.
Kwa hiyo
Uko mbele kila mtu yote anafunga Yanga.
sasa
Yanga haina kumtegemea mtu mmoja, kila mtu anafunga.
sawa.
Ya Mokoko, sijui Lamine, mara sijui huyo Yakuba, wote wanafunga.
Sawa, labda sasa matarajio ya kikosi chako ambacho unasema Novemba 7, mimi nategemea kabisa kwamba pale kikosi cha kwanza kitakuwa hivi.
Kikosi kipo golini, Mnata huko anakuja anacheza Kibwana huko na mweka Deuni. Kati Nondo na Lamine, Mukoko na mweka Kisinda na mweka Feitoto.
Sawa, labda unazungumziaje labda kocha wenu mpya huyu kwamba ni ambaye ameingia hivi karibuni, labda unaamini kabisa kwamba kocha mifumo yake aliyokuja nayo ni mifumo sahihi kabisa ambayo inaweza kumfunga goli, yani inaweza kumfunga Simba kuanzia magoli mangapi?
Ukisema mfumo Yanga ndo sasa hivi tunatengeneza timu, tunaingia na hata ukiangalia yule alioondoka na huyu alokuja, timu kidogo kidogo ina perform, kila siku inavyocheza inazidi kubadilika.
Sawa, kama timu inazidi kubadilika, labda sasa kwa sababu yani sasa hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, yani mashabiki wengi sana wa Yanga pamoja na Simba, kila mtu anaweka ahadi yake, mimi nikifungwa si nitafanya hivi, mwingine nikifungwa nitafanya vile. Wewe sasa ahadi yako kama mshabiki wa Yanga kwamba timu yako labda ikifungwa, ahadi yako ni ipi?
Mimi siwezi kuweka hadi kwa sababu ule mpira una matokeo matatu.
Ina maana uamini kikosi chako mzee?
Hamna, nakiamini vizuri, ndio maana nikakwambia sijaona sehemu ya kupita, lakini ukizungumzia masuala ya matokeo hayo mambo mengine.
Kwa sababu mimi naona mashabiki wengine wa Yanga pia ambao wameweka ahadi wanasema kwamba mimi nikifungwa tunamchukua mke wangu sio namtoa, si nini nini kwa sababu wao wanakiamini kikosi chao. Ina maana wewe ukiamini kikosi chako mzee?
Nakiamini vizuri sana, ndio maana nakwambia hao mashabiki na wao wanaongea kama ushabiki, lakini tukienda kwenye swala la mpira ndo kama hivi lina matokeo matatu.
Okay sawa. Blaza mmoja hapa nimekusikia umesema kwamba bwana mnaanza kufunga magoli mangapi?
Hawa jamaa leo ndo wameyakanyaga. Wameingia katika mtambo wa gongo. Yaani ni mtambo wa gongo, wameingia kwenye mtambo wa gongo. Hawa jamaa wanasema wana kikosi kipana. Kuna ndugu yetu tunashukuru aliwauliza swali moja lakini mpaka leo hatujapata majibu. Walisema wana kikosi kipana. Ndugu yetu akauliza ni mbele, nyuma au kati. Hilo jibu atatoa wao wenyewe kwa sababu sio swali letu. Sisi hawa jamaa sisi tushajipanga. Kutoa kwa Suluhu kwa juzi sisi na Gwambina wasione kama ndo sisi tushateleza. Hii ni mitego yetu, hii ni mipango. Sisi tushaweka mikakati yetu, kikosi kamili kishakuwepo kambini na tunaendelea na nani mchakato wetu. Ila wakai wakijua wanatulizwa pale 2-2 au 2-1, yani wakiwini moja watalipata. Hiyo ndo mipango yetu.
Okay sawa. Labda kitu gani sasa ambacho kinachokupa jeuri? Wewe unasema kwamba tutawapiga mbili, tutawapiga tatu.
Tuna mtu mmoja wa kuitwa Kaze. Yaani huyu ni profesa au ni dokta. Huwa anaangalia, ana mbinu nyingi, ana staili zaidi ya 7. Anaweza kubadilisha mpira kati. Ndugu zetu ataingia vipi? Anaweza kubadilisha mfumo haraka sana. Ushaona? Wasichukulie eti oh hajaungana sijui nini. Sio utumbo sisi. Sio wachezaji wetu wako vizuri. Tunajua tunaingia tunacheza na nani na tunaenda na formula gani. Kwa hiyo jamaa sisi tunawamudu. Hizo kelele tambo wache wafanye. Sijui kuna chama, sijui kuna nani, sijui nini. Nani anakoswa, sijui sisi tunataka wote waunganike waingie mule uwanjani, wasije wakasema oh fulani hajakuwepo. Hata yule mtoto ambaye tumemtoa sadaka wa kutoa nani Molson. Yule sisi kwanza tuko tunaomba hata kesho kama TFF wanatusikia wamuondolee adhabu alomwekea ili awepo, afu aone kama sisi atatukera au atakerwa.
La, okay sawa, lakini msimu uliopita mechi ya kwanza nakumbuka ametoka 2-2. Alafu mechi ya pili mkaja mkashinda nyinyi goli 1-0. Lakini ikatokea tena mechi ya tatu ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na mkafungwa magoli 4-1. Sawa. Sasa unadhania katika mchezo wa kesho mtalipiza yale 4-1 au mtafanyaje?
Unajua sisi hatupo kwenye malipizi kwa sababu sisi mpaka sasa hivi ukiuliza wamekula wamepigwa mara ngapi, wanaongozwa kupigwa mara nyingi sana. Kwa sababu kama kulipiza wao ndio wanatakiwa wanalipa taratibu taratibu, sisi ndio tuliwapiga mara nyingi. Ushafahamu? Kwenye mfumo wa ligi jamaa walijipendekeza wakatupiga sisi 2 faster, tukaambia vijana tulieni. Hawa watoto wadogo tu. Tumerudi mapumziko kuingia uwanjani zetu, tumefanya show zetu, tumerudisha goli 2, vipi mpira umeisha. Awamu ya pili iliyofuata wanaume tena kama kawaida. Wewe si mwananchi mwenzangu, wewe sio mwananchi.
Hapana.
Wewe sio mwananchi, wewe mkimbizi eh? Sisi ni wananchi. Wananchi wakasema tujipange jamani. Wale wakimbizi wale sio wanaita matoi wa pale Msimbazi pale. Tukamwambia tulieni. Tukawaalika ndugu zetu. Unajua kwanza tuna historia kubwa. Kulikopo rais wa CAF, rais wa CECAFA, rais wa nchi, rais wa TFF. Hii ni record. Tuliopiga kidude kimoja tunauliza vipi? Kuna swali tena walishindwa kujibu. Ushaona? Afu kumbukwe marefari wakeshkutwa kama ile siku ambayo tumetia nondo moja. Tulitia nondo moja kukiwa na marefari wangapi? Watano. Ndivyo itavyokuwa keshkutwa. Wataingia kwa mbwembwe, walisema wanajiamini, wana kikosi kipana pamoja swali hataki kujibu. Sasa upana wao sisi tunaonyesha upana wao kwa staili ipi. Alafu na majibu kuhusu Coutinho yule mtoto dokta, unaweza kumuona uwanjani au usimuone. Au sio? Hayo tumeacha pending kidogo. Huyu achana naye.
Okay sawa, labda kikosi chako sasa siku hiyo ambacho unasema kabisa hiki mnyama lazima afe.
Hatuwezi kutoa siri yetu kwa sababu zile ni silaha. Eti nikwambie bwana silaha yangu iko hivi hivi na hivi. Siwezi nikakupa silaha zangu. Silaha zangu zipo chimbo, utaziona uwanjani.
Okay sawa, kwa hiyo silaha zako zipo chini.
Nimeziweka chimbo mpaka sasa hivi. Siwezi nikakupa silaha zangu eti mimi mbinu nikupe mbinu ya vita.
Vita tukutane uwanjani ndio tunajua mimi vita nakuja kwa staili ipi.
Lakini shabiki mwenziwe kataja kikosi chake.
Alitaja lakini kidogo alikufurahisha wewe, lakini silaha zetu mimi naweza nisijue wachezaji kweli anavyosema. Lakini akina Lamine Moro tunawajua, akina Mnata tunawajua, akina Kaseki tunawajua, akina Karinyozi tunawajua, akina Profesa wa kuitwa Tonombo Mukoko tunawajua. Sasa sijui ataka wachezaji gani watajie wakati wachezaji wa kwetu sisi.
Wanavyojifanya iko kikosi kiko chumbani, kikosi gani? Bwana anasema hivi, kulukaluka kwa malage ndo kuiva kwake. Tunakubali. Mechi ya kwanza tulitoka sare ya 2-2, mechi ya pili wakatufunga. Leo hii mchezaji pekee alionyesha kiwango cha kimataifa na kutufunga goli moja la pekee la maudhi, BM3 mzee wa kukera, leo yupo kwetu. Kwa hiyo hiyo nguvu wanaojivunia ya kutufunga goli moja, wakae wakijua moja lao lipo kwetu. Sisi zile nne zetu bado hazijatoka, ziko pale pale. Lakini pia sisi Simba wazee wa kukera ndo watu wa kutoa zawadi. Awamu ya kwanza Julius Kambarage tuliwatiaga 7, historia inasema. Mzee Mwinyi tukawatia 5. Jakaya Kikwete tumemtia 5. Kaka Magufuli rais mteule tumewatia 4 zawadi. Lakini tunachowaomba, kuna package nzuri tarehe 7 tumewaandalia nyingine ya kumpongeza Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo wasiwe na shaka, Simba si kikosi chetu kinajulikana miaka yote. Umeelewa vizuri? Ule sio mchezo wa ndani kama uchawi. Uchawi ndio usioonekana. Lakini mpira hakuna sababu ya kuficha ficha kikosi. Namba 1 anasimama goalkeeper wa nchi, fullback namba 2 anajulikana Shomari Kapombe. 3 Mohamed Hussein, 4 na 5 anacheza Wawa na Kaka Onyango, mtu nusu chuma, nusu binadamu. 6 anacheza Gerald Jonas Mkude, winga moja kama kawaida anacheza Konde Boy. Umeelewa vizuri? Juu pale Muzamili Wasini, chini anacheza Maestro. Umeelewa vizuri? Nadhani unamjua, sina sababu ya kumtaja. Zambia Magician Lali Bwaria. Ubavu mmoja anacheza Chama, pale 9 hata nikisimama mimi namaliza shughuli. Tufiche fiche iko kikosi cha nini? Yanga hawana kitu. Wanatembelea nyota, wamelukaluka. Sasa wameingia geto na kimini. Umeelewa vizuri? Yule si bado kigoli, hajaguswa mwanamwali yule. Utepe nenda kuukata mwenyewe mnyama. Atulie. Sijui unanielewa vizuri. Hiyo mambo ya ujanja ujanja kuficha ficha na nini, Simba hatuna. Mambo hadharani. Tarehe 7 mwezi huu wameakanyaga, wanaenda kufa bila shaka. Hatuna shaka kwa kitabu cha Qurani. Umeelewa vizuri? Wao walituotea goli moja, tukapanga, tukajiuliza, wakachukua 4G. Umeelewa vizuri? Safari hii kuna package nzuri tu, waisubiri.
Labda package gani? Package gani? Hebu tupe siri.
Surprise.
Kwa itakuwa surprise.
Hiyo surprise. Sisi ndo wazee wa kukera. Tulishuka na helikopta wakamdondosha ule mtoto wa Kimakonde. Kinyago kilichokuchonga hakiwezi kukutisha ng'oo. Umeelewa vizuri? Iko kinyago chetu tunakijua, kama yule wa hivi, yule wa hivi, yule tunamjua, tumecheza naye taifa jijini Dar es Salaam, klabu bingwa barani Afrika, tunamjua ubora wake. Ndio mtu pekee wanayemtegemea. Wasipate tabu, wasubiri surprise.
Kwa unawaambia Yanga wasipate?
Wasipate tabu.
Wasipate?
Tabu.
Haya, asante. Bwana.
Bwana, kwanza kwa kifupi sisi hatujawahi kufungwa 7 na Simba. Sijui hiyo rekodi ameitoa wapi. Hatujawahi kufungwa 7 na Simba. Wewe una uhakika kasi tushafungwa 7 na Simba?
Mimi sijui miraba nimuulize eti brother.
Kama ana chochote tuweke.
Kwamba yeye anakuuliza na kwambiaje kwamba yeye anafuatia rekodi anasema.
Awamu ya kwanza ya taifa hili Simba Sports Club kawai kumkunguta huyo mtu 7. Rais Bwana Mwinyi amechukua 5. Mkapa tumempa zawadi ya 5. Huyu kaka wa Chalinze wa Msoga kachukua 5. Huyu wa sasa hivi huyu kaka John Magufuli juzi tu hapa kachukua 4G. Ila tuna surprise nyingine kwa Mheshimiwa Rais 7 tarehe atapata pakeji yake safi.
Okay, sawa brother.
Bwana, kwanza tunamrekebisha, hajawahi kutufunga 7. Tulimpa nondo 5. Umeona baada kama sikosea mwaka kama 74 hivi. Yeye kuja baraguza baraguza kwake ndo akatupiga sisi 6, sio 7. Kwa hiyo asije akawaaminisha watu akasema katupiga 7, hajawahi kutupiga 7. Ushaona? Hata hiyo anasema kwa nguruwe watoto wangapi, sisi tumempiga nondo moja. Ujue mapacha sio kama watoka na goli 7, 10, nondo moja tu unatoka na mapacha 5, 6, moja tu. Tunachomwambia amesema package yake, amesema surprise. Mimi ndio maana nilikupa surprise ya kwangu mimi. Nondo yangu Siwezi nikakutangazia leo spidi zangu mimi nitaweka hivi, au sio? Tatizo lenu nini? Kila mtu
Usitangaze wewe kocha. Wewe kocha mpaka usitangaze uweke siri.
Ule mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa wazi, hauchezwi chumbani.
Wewe mbona uongo bwana? Hawajui wachezaji wake huyo.
Huyo timu timu ana.
Wachezaji wa Yanga hawajui.
Eti kweli brother Yanga kwamba wachezaji wako wajui kweli?
Huyo timu ana.
nilishakutajia mwanzo, wachezaji wangu nilishakutajia, ila ninachokwambia povu lishaanza. Hilo povu lishaanza. Na tushaambia, tushakabidhiwa uwanja wetu, sisi tunafanya show zetu sasa hivi.
Mpira mchezo wa wazi. Wanacho
Wamemchukua.
Wamemchukua Senzo mfanya biashara.
Kwa hiyo ina maana Senzo pale na maana kaenda kupiga.
Baada ya kutengeneza timu anapata hela.
Tumewaambiaje? Kinyago ulichokichonga hakiwezi kukutisha.
Yaani hao hawatusumbui, wanakufa tu hao.
Wanamtegemea Senzo tutufungue na sisi?
Bwana mara kumbe ulikuwa unamaanisha kile kinyago kumbe ni Senzo.
Ndio, tumekichonga wenyewe.
Sasa kumbe je, ndo Senzo. Yaani hao surprise yao Senzo.
Kinyago kitu tulichokichonga hakiwezi kututisha.
Hao hawatusumbui kabisa, kwa upe tunaua.
Umeelewa vizuri eh? Au wasubiri package yao nzuri tu, tumeiandaa vizuri. Tarehe 7 panapo majaliwa uwai watapata haki yao stahiki. Wasiwe na mashaka. Yule ndio Simba mnyama. Umeelewa vizuri? Alafu pia wasibabaike kama tulivyowaambia, yeye bado mwali kigoli, hajaguswa. Ile ni zawadi yetu katuandalia. Umeelewa vizuri? Sasa watachagua wa kumpa katika wale vijana 11 atakayeanza. Umeelewa vizuri? Na sisi kama kawaida tunaingia tukiwa tunajiamini. Tunaingia tukiwa tunajiamini na mambo yetu, silaha zetu tumeweka hadharani. Wala tuwahofii. Sio povu, mpira mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Yanga timu hawana. Kuna watu moja kwa moja wapo kwenye kikosi.
Wana kikundi tu.
Simba kila mtu anajulikana.
Kikundi kama cha maigizo vile. Timu hawa wana kikundi cha maigizo tu.
Aliyekaa benchi bora aliyekuwa ndani. Hiyo iko wazi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wao wasianze kuleta ujanja ujanja. Wao waweke kikosi chao hadharani na sisi tumeweka kikosi chetu hadharani. Juzi imeonekana mtoto kapiga heda utosi, refa kasema hapana, na magodoro yangu kutoka kwa bwana mkubwa Kamel. Umeelewa vizuri? Yule siku ile Saponka simama kaa imamu mwenyewe kapata kifafa, kadondoka, refa kaeka tuta. Sasa sisi tunachotaka, bahati nzuri, safari hamna rais wa kafu wala mimi. Pale tuko wenyewe tu na marefari wetu watachukua goli yao safi kabisa bila utata. Umeelewa vizuri eh? Wala wasipate tabu.
Bwana naam. Bwana kuna mama wa Simba anaingia. Shangwe limeamka, shangwe limeamka mama karibu, shangwe limeamka. Mama wa Simba ameamka. Mama ameamka, katoka huko kibandani, mama ameamka na amefika hapa, lengo lake naye kutoa maoni yake, kutoa pia mtazamo wake kuelekea katika mchezo huo ambao utakaopigwa Novemba 7 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Baba nipishe kidogo hapa. Yes, kidogo hapa niongee na mama. Yaani mama ameacha biashara yake amekuja kwa lengo naye la kutaka kutoa maoni yake. Mama, kwanza heshima yako.
Sasa hizi
Salama. Mama wewe kwanza jina lako nani?
Fatma Hassan Mchia mnyama
Shabiki wa timu gani? Labda maoni yako sasa kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 7.
tunawapiga yani 2, 3, 4, lakini hawachomoki.
Mnawapiga ngapi? Kitu gani hasa ambacho kinachokufanya mama unajiamini kwamba tutapiga tatu, tutapiga nne?
Yani timu yangu iko vizuri vibaya mno.
Uzuri wake uko wapi?
Uzuri wake yani Chama ukicheki golini kuna kina Miquissone, kuna kina nini Onyango, yani watu wazuri. Onyango amwambiaga babu babu babu, lakini sasa kijiji bila babu sio kijiji. Unaona kijiji wazee, hata Ramadhani wazee wanafunga, vijana wafungi. Unaona ya tuna uwezo wa kuwafunga Yanga tarehe 7
Labda kuanzia magoli mangapi? Kuanzia magoli mangapi na
mawili matatu. Sasa tufunga kimoja. Sio ngoma ya kitoto, si ya kwetu hii. Kama walifungwa 4 hawajazisahau, safari zingine zinakuja. Unaona? Ya nania na uwezo wa kuifunga Yanga tarehe 7.
Sasa mbona unakuwa? Naomba huyu bwana umkabidhi umua huo au utafune kidogo. Kwa nini? Yaani hapo unapotizama sasa hivi yani tupo kama watu watatu tu hapa Yanga, lakini wanatuhara. Wameitana kama magunia ya viazi, wamejazana hapa. Hao wanachokifanya leo wanajisafisha tu.
Wanaogopa. Wanaogopa.
Hawa nondo wanakula. Nimekwambia tushajiweka vizuri, tushajiweka vizuri. Kikosi kama kawaida. Kikosi siku zote huwa ambaye atakuja kutambulisha kikosi pa unamjua nani ambaye atatambulisha kikosi. Lakini nashangaa pataka fulani ataka fulani. Ndio maana sisi tunaenda kwa uweledi. Tuna uelewa wa mpira. Kuna ndugu wetu wa kuitwa Profesa Kaze. Yule bwana ndo atakwambia jamani, nitamweka fulani, nitamweka fulani, nitamweka fulani. Lakini hapa ukiuliza ataka fulani, ataka fulani. Kwanza hawana uweledi wa kujua kupanga kikosi. Ndio maana nikakwambiaje, kikosi chetu sisi tunacho. Na uwezo ukakutangazia silaha sasa hivi. Hatuwezi tukakutangazia silaha. Silaha zetu tumeziweka chimbo. Ninachowaambia wa jamaa, kama kawaida wetu, hao wataingia pale kwa mbwembwe zao, kwa harakati zao, lakini hawa kufa kuko pale pale.
Wanasema 3 sio 2 sio ngapi, sisi bakora zetu 2-1 au 1-0. Unajua moja linauma sana shinda 3 au 4. Fimbo moja inauma kila kikara.
Na uwezo wenu ulivyoishia.
Natoka sasa hivi, natoka sasa hivi, natoka sasa hivi.
Una jeuri ukifunga tatu wewe.
Hawapati. Hao wamekuja na mapovu yao.
Jeuri hana. Hatuna mapovu.
Wanaongelea 4. 4 iliko FA Cup kama hujui. Lakini ukumbuke ligi kuu walikalishwa 2, tulikaa 2-2, tukawakalisha 1.
Bingwa nani?
Bingwa nani?
Tukatoka na point ngapi?
Bingwa si Simba.
Tulinde hao
Asa
Bingwa si Simba, kuna mwingine.
wenzetu
Bingwa
alafu ile
mabingwa wa ngumi,
Simba. Hata asemaje? Na hawezi kusahau.
kumbuka ile timu.
Bingwa nchi.
Unaona?
wale wenzetu mabingwa wa ngumi, bingwa wa nchi.
Yaani historia, bingwa wa kihistoria. Sisi tuna historia ya mabingwa, tuna vikombe vingi tofauti na Yanga.
Ay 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 ay.
Unaona? Yaani kwa vikombe Simba wanaongoza. Afrika Mashariki na Kati Simba inaongoza. Na wewe mwenyewe mtangazaji unajua kama Simba inatisha.
Akutajie makombe
Unaona?
Taja basi
yake.
Unaona?
hiyo mara ngapi?
Makombe si mengi.
Akutajie makombe yake. Ataja ngapi?
Makombe si mengi. Unaona? Wewe umechukua 27. Mimi na vikombe vingi.
Ehe. Kama kipi?
Unachukua mara
Nina vikombe vingi.
Kama kipi?
Yaani kwa ghafla siwezi kuvitangaza kama mwenyewe unajua.
taja hivyo vingine.
Unaona? Wewe mwenyewe unajua.
Namtajia vikombe vyangu. Namtajia vikombe yangu.
Hiyo alochukua mara
Taja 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 taja.
Namtajia vikombe vyangu.
Taja vikombe.
Tuna kombe la kuitwa. Achana, tulia sasa, mbona haraka?
Taja taja.
Tuna kikombe mpaka sasa hivi la Tusker Cup. Tusker Cup mpaka toka ilivyoachwa kuchezwa. Sisi ndo wa mwisho kuichukua moja kwa moja lipo kwetu.
Tunamtaji jembe hajachukua hata siku moja.
Hilo Tusker Cup. Au sio? Tuna kombe la ligi kuu tumechukua mara tatu mfululizo. Ile reality alitengeneza mtu mmoja wa kuitwa Safari Lager 92 huko. Hao ndugu zetu wamechukua mara tatu, muulize na kikombe hicho alitengeneza mdhamini gani au taasisi gani ilitengeneza hiyo nani hilo kombe? Zaidi ya kuchukua kikombe cha Sido pale nani gerezani, wanakuambia shikeni japo muonekane mmeshika. Lakini sisi tunalo moja kwa moja reality.
Yaani haina upinzani. Tarehe 7 watoki. Yaani tarehe 7 watoki. Mimi mwenyewe unanijua. Mimi natoka nakaa Temeke. Nitatoka Temeke kwa mguu hadi hapa. Na wananikimbia.
Kwa ukifungo unasema?
Mimi nikifungwa natoka Temeke kwa mguu mpaka hapa. Na nikishinda natoka Temeke kwa mguu mpaka hapa. Wenyewe wananijua na wananikimbia.
hawezi.
Hasa huyo apiti. Anisalimia wala nikimbia pale nakaa nachoma maandazi namsalimia kama kawaida. Unaona?
Maandazi
Mimi najiamini, mimi na timu. Hao wazao ikawa watafunga Ramadhani wale.
mama maandazi.
Subiri kafunga maandazi kwanza.
Bana.
Mimi na matatu. Mimi na matatu kama mnyama.
Ehe, naam.
Mimi kwanza naitwa Saidi Bakari na Kauli au Super Makopa ndani ya nyumba Mwananyamala. Mimi ninachokiomba kitu siku ya Jumamosi, marefali wawe fair katika mechi kama hii. Asiwe Yanga asiwe Simba mchezeshaji. Tunataka kieleweke, sababu hawa ni watoto wadogo, alafu makelele mengi. Makelele hayanziwi mwenye nyumba kulala usingizi. Hawa watumishi wazoea, wanategemea sana marefali. Tunachoomba marefali wawe fair. Ninachoomba mimi, hiyo Jumamosi wataona wenyewe.
Tunamaliza show. Kwanza sisi watoto wadogo, haelewi hilo. Mimi Adamu. Ushafahamu? Mimi nani? Adamu 35. Huyu wa kuitwa Simba mkia ni Hawa. Katoka bavuni kwangu, au jue hilo? 36. Kwa hiyo akisema mtoto mdogo kwanza mwangalie, mimi ndo mume, mimi ni mume tosha. Marefari sisi hatusemi, watapanga TFF, refari anampanga TFF, apangi Yanga bwana. Wanachohitaji wao wasubiri pale, tunawapiga vipi, tunamalizana nao vipi? Alafu tunauliza bwana kikosi kipana, tunauliza lile swali tunarudia sisi. Bwana kikosi kipana, kati, mbele au nyuma? Jibu watatoa. Siku hiyo tunaweka question mark. Nadhani tunamalizia kwa hapo. Tunawashukuru sana kuja kufanya changamoto zetu hapa na tumepata ushirikiano mzuri. Hao ndugu zetu sisi hatuna wasiwasi nao. Sisi ndo wananchi bwana. Hao wakimbizi sio kwao hapa. Sisi ndo wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo.
Asante sana bwana.
Asante.
Okay, poa. Bwana brother, shukrani. Baridi. Bwana, kutoka hapa sisi hatuna la ziada. Tambo umezisikia, maneno umeyasikia. Sisi letu kukusogezea tu kwa lengo la kujua wao wenyewe kama mashabiki wamejiandaa vipi, na mwenyewe umewasikia. Kuna wengine wameweka ahadi hapa, wamesema kwamba watatembea kwa mguu kutoka Benjamin William Mkapa mpaka hapa. Kwa hiyo sisi kutoka hapa hatuna la ziada. Endelea kutufuatilia Concept TV. Asante.